Habari za asubuhi watu wa nguvu, na wakaribisha sana hapa AyoTV katika uchambuzi wa magazeti kwa siku ya leo ya Ijumaa ya Juni 10, 2017, ambapo tunakutana hapa kuzijua habari zote kubwa ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Tanzania kwa siku ya leo, tukiwemo na magazeti ya Hard News, michezo pamoja na udaku. Na wakaribisha sana, mimi naitwa Alice Tupa. Na kwa siku ya leo habari kubwa ambayo imepewa kipaumbele ni habari inayohusu bajeti ya mwaka 2017 2018, ambapo kupitia gazeti la Mtanzania kwa siku ya leo imeandika bajeti ya mkakati, serikali ya samehe wanaodaiwa ada ya adhabu ya leseni ya magari road license iliyolimbikizwa kwa miaka ya nyuma. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la Mtanzania. Lakini pia imeelezewa hapa katika ukurasa mbele kwa kusema kuwa asilimia 14.2 ni mfumuko wa bei, asilimia 4.4 ni mlo wa siku, asilimia 24.9 matumizi ya serikali. Lakini pia kuna ada ya magari ambapo ada ya mwaka ya leseni ya magari imefutwa, lakini pia vati kwenye huduma zinazotolewa kwenye usafirishaji wa bidhaa mizigo ya nje nje kuondolewa, hii ni bandari. Lakini pia kodi ya mazao, mtu anayesafirisha mazao yake kutoka halmashauri moja kwenda nyingine yasiyozidi tani moja kutotozwa ushuru. Lakini vile vile pato la kila Mtanzania kwa mwaka 2016 limeongezeka kwa asilimia 11 kutoka shilingi milioni 1.918 kwa mwaka 2015 hadi kufikia shilingi milioni 2.131 kwa mwaka 2016, sawa na shilingi 177,608 kwa mwezi. Lakini pia pigo majengo, kodi mpya kutozwa kwa nyumba ambazo hazijapimwa ni shilingi 100,000, magorofa ni shilingi 50,000 kwa mwaka. Madini, serikali kutoruhusu usafirishaji wa madini kutoka migodini na kupeleka moja kwa moja nje ya nchi. Mazao, ushuru wa mazao utatozwa na halmashauri kupunguzwa kutoka asilimia 5 ya thamani ya mauzo hadi asilimia 3. Lakini pia kuna kodi ya gesti, ushuru wa huduma kwenye nyumba za kulala wageni ambazo zinatozwa guest house kufutwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa kama nilivyosema wa pili, wa tatu, wa nne na wa tano wa gazeti hili la Mtanzania. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii pia kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele habari kubwa kama nilivyosema ni ya bajeti, ambapo imesema ni kicheko, bajeti ya sheria unafuu bei za vyakula, kodi road license yafutwa, changamoto ya baki kuwa wanywa bia, wavuta sigara. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Nipashe. Pia katika ukurasa huu wa ndani wa gazeti la Nipashe kuna habari inayosema Mghwira apinga kuvuliwa ACT, ambapo mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira amepinga kuvuliwa uwenyekiti wa chama cha upinzani cha ACT Wazalendo na baraza la uongozi juzi. Akizungumza na waandishi wa habari jana muda mfupi baada ya kufika ofisi ya mkuu wa mkoa kwa mara ya kwanza na kupokelewa na watumishi wa Bomani, Mghwira alisema baraza la uongozi halina mamlaka kumuondoa kwenye nafasi ya mwenyekiti wa chama. Aidha alisema chama hicho kilifanya maamuzi ya haraka. Habari hii pia unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Nipashe. Habari nyingine katika ukurasa huu wa 4 inasema afa katika fumanizi, mtu mmoja Piusi Luteko mwenye umri wa miaka 42 mkazi wa kijiji cha Nankanka A tarafa Kipeta wilayani Sumbawanga mkoani Rukwa ameuawa kwa kukatwa mapanga baada ya kufumaniwa akifanya mapenzi na mke wa mtu. Luteko aliuawa mwanzoni mwa wiki saa 11:40 jioni baada ya kuvamiwa na watu watatu akiwemo mume wa mwanamke aliyekamatwa ugoni. Watu hao watatu imeelezwa walimsaka marehemu na kumkuta katika jumba bovu akiwa na mwanamke huyo, na ndipo alipomkata mapanga mwilini ikiwemo kisogoni na kumsababishia kifo papo hapo. Kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa George Kiando alisema baada ya kufanya mauaji hayo serikali ya kijiji iliwakamata watuhumiwa wawili akiwemo mume wa mwanamke huyo na kuwafikisha polisi ambapo anaendelea kushikiliwa. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema ukadiriaji kodi magorofa kwa gorofa. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa pili. Lakini pia machinga kupewa vitambulisho ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa 3. Sigara bia wazidi kuulizwa ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe. Lakini pia kuna habari ya michezo inayosema Yanga ya wafuata watani wao Simba, na ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 32 wa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Mwananchi pia tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema ni bonge la bajeti kufutwa ada ya magari, na bajeti hii ni trilioni 31.7. Lakini pia kuna maumivu ya Kodi ambapo nasema kusafirisha madini, vinywaji nje ya nchi, pia kodi za majengo, kodi zilizofutwa imeelezwa hapa, ada za mabango, vifaa vya walemavu, ushuru wa mazao. Zo ni habari hizo zote na vipengele vyote ambavyo vimeelezwa katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia kuna vipaumbele 10 ambavyo vimeelezwa hapa kuwa ni kuendeleza ukuaji wa uchumi na kujenga uchumi wa kipato cha kati, kuongeza mapato, kuziba mianya ya upotevu wa fedha za serikali, kupunguza matumizi yasiyo lazima. Tatu, ujenzi wa miundombinu ya kiuchumi, barabara, reli, usafiri wa anga na wa majini, umeme. Nne, kuhakikisha kwamba madini na maliasili zetu zinatumika kwa manufaa ya taifa letu. Tano, kuweka mkazo wa kusimamia uendeshaji wa viwanda vya kutambua kuwa sekta binafsi ndio mhimili mkubwa wa kujenga uchumi wa viwanda. Lakini pia sita, kuboresha kilimo cha mazao, mifugo na uvuvi, kuweka mkazo katika kuendeleza utalii, ardhi na utunzaji wa mazingira. Nane, kuongeza ubora wa elimu, huduma za afya, maji na umeme. Tisa, kupambana na tatizo kubwa la rushwa, ufisadi na dawa za kulevya. Na 10, kufanya mabadiliko makubwa kiutendaji serikalini ili kupunguza urasimu. Lakini pia katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwananchi kuna habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa ndani, unasema soma hotuba yote kamili ya bajeti kuu ya serikali ya mwaka 2017 2018. Habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Gazeti la Tanzania Daima pia kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele kuna habari unasema bajeti ya 2017 2018 imebana, imeachia wamachinga waingizwa kwenye mfumo wa kodi. Habari hii imeandikwa katika ukurasa wa 3 na 4 na 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Pia kuna mfumuko wa bei tishio. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 3. Biashara 7277 za fungwa, na habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiangalia kwa ufupi zaidi, habari inasema jumla ya biashara 7277 zimefungwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA katika mwaka wa fedha wa 2016 2017 baada ya kubaini mwenendo wa biashara hizo si nzuri. Akisoma bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2016 2017 jana mjini Dodoma, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Philip Mpango alisema biashara hizo zimefungwa kwa sababu mbalimbali ikiwemo kutozingatia kanuni za kufanya biashara. Alisema kufungwa kwa biashara hizo si tu kwamba kumeathiri uchumi wa nchi, lakini pia serikali imekosa mapato na kusababisha ukosefu wa ajira. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa mbele zinasema mwenyekiti Ikwiriri atekwa, na inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Daima. Na tukiangalia habari kwa undani zaidi inasema hali si shwari mkoani Pwani, ndivyo unavyoweza kusema baada ya mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Kati Ikwiriri Asmani Mtoteka Wakafu kudaiwa kutekwa na watu wasiojulikana akiwa nyumbani kwake. Mwenyekiti huyo anadaiwa kutekwa juzi kati ya saa 1 na 2 usiku akiwa nyumbani kwake. Akithibitisha kutokea kwa tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Onesmo Molanga alisema watu wasiojulikana walifika nyumbani kwa Mtoteka na kumpeleka kusikojulikana. Alisema mke wa Mtoteka aliripoti tukio hilo katika kituo cha polisi cha Ikwiriri na kufungua jalada la uchunguzi. Habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Tanzania Daima. Pia kuna habari ambayo imeandikwa katika ukurasa huu wa pili inasema Ndesamburo alimtabiria Mghwira, ni habari kama nilivyosema inapatikana katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema si riski SportPesa Super Cup. Ni habari zote hizo kwa siku ya leo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wa gazeti la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Tukimalizia na gazeti la Uhuru kweli daima katika magazeti ya Hard News kwa siku ya leo, habari kubwa pia ni ya bajeti ya mwaka 2017 2018 na ambayo inasema bajeti kuu ya serikali 2017 2018 haijapata kutokea. Marufuku kusafirisha madini kutoka migodini, ada ya leseni ya magari yafutwa, kodi vifaa vya walemavu yaondolewa, ushuru wa mazao wapunguzwa, bia, sigara, mvinyo kodi juu, kodi ya jengo shilingi 10,000, ghorofa 50,000. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 3 wa gazeti hili la Uhuru. Na tukiingia katika magazeti ya udaku kwa siku ya leo, tuna gazeti la Ijumaa pamoja na gazeti la Kiu, ambapo gazeti la Ijumaa katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi kama mnavyoziona za udaku, na habari hizo unaweza kuendelea kuzisoma katika kurasa za ndani. Lakini katika ukurasa wa nyuma kuna habari ya michezo, ambayo habari hii pia unaweza kuendelea kusoma kwa ndani zaidi katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Ijumaa. Gazeti la Kiu vile vile katika ukurasa wa mbele kuna habari tu nyingi kama mnavyoziona za burudani, lakini pia katika Kwa nyuma kuna habari tu nyingi kama mnavyoziona, na habari hizi zote unaweza kuendelea kuzisoma kwa ndani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Kiu. Na tunamalizia na magazeti ya michezo kwa siku ya leo, ambapo tuna gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Bingwa pamoja na gazeti la Champion, ambapo gazeti la Mwanaspoti limeandika hawachomoki Yanga hata kwa dawa, viongozi Yanga wagundua staili ya kwenda jino kwa jino kwenye usajili. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Pia Mama Alia Mbaraka kuigomea Yanga ni habari nyingine hiyo pia ambayo unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Mgana iondoa Simba Sport Pesa kuwahi harusi ni habari nyingine hiyo pia. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Sanchez anakwenda Man City. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Mwanaspoti kuna habari inayosema rasmi Diego Costa ambiwa hatakiwi tena Chelsea, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Champion limeandika Simba Sport Club yafanya kufuru 110 za mvuta Okwida atapewa gari nyumba Mbezi Beach. Habari hii unaweza kuendelea kusoma kwa undani zaidi. Lakini pia Boko Kapombe waikamua Simba milioni 161 ni habari nyingine hizo. Lakini pia Simba Sport Club yampa Niyonzima milioni 35 akataa. Mkude asema na saini Yanga kwa milioni 70. Na tukimalizia na habari nyingine inasema Himid Mao asema Yanga leteni fedha ni saini. Na katika ukurasa wa nyuma gazeti la Champion kuna habari zinazosema Diego Costa timu wa Chelsea, pia Ronaldo kiboko yao kwa mkwanja, Sami Eleka tumia Bayern Munich mkanda ubingwa. Lakini pia kuna habari inasema Golden State Warriors wanusa ubingwa NBA. Ni habari zote hizo za michezo ambazo zimeandikwa katika ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion, na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi. Gazeti la Bingwa limeandika Simba washindwe wenyewe, Bosua ipa Yanga talaka aenda kupumzika Dubai. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa pili. Lakini pia pesa inaongea, vigogo wamwekea Mbaraka mezani milioni 30, mabao yake kununuliwa kwa milioni 10. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa ndani wa gazeti hili la Bingwa. Habari nyingine inasema AFC Leopards yaipa Yanga akili, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Pia kuna habari ya kimataifa inayosema Messi asema Ronaldo sio wa mchezo mchezo. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Bingwa habari kubwa inasema amekubali Messi akubali kusaini mkataba wa miaka 5 na Barca. Habari hii unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa 23. Lakini pia kuna habari inasema Du Costa wamemsusa Ese, lakini pia Arsenal wamsubiri Lacazette, lakini pauni milioni 100 ni Zabal, Mbappe au Hazard. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Bingwa. Na kwa siku ya leo tumefikia mwisho katika uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV, lakini kwa habari nyingine za uchambuzi wa magazeti unaweza kuungana na mimi kwa siku ya kesho Jumamosi. Lakini habari nyingine mbalimbali unaweza kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, na vile vile kutosahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo. Na jina langu naitwa Alice Tupa.